Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.
Yeah?
Research and Development Organization is also coming here.
Yeah?
I've invited him.
Yeah? Yeah?
Yes, Mchambo. So we had to discuss and they agree.
Yeah? Ineke Bussemaker, MD. Very welcome. Thank you. Thank you for joining.
So manager.
Very nice to meet you. I'm Ineke Bussemaker, MD of NMB. Very great pleasure.
From Lesa SACCOS Embassy.
Karibu sana. Please, our
Ineke Bussemaker. Nice to meet you. Thank you. Thank you for coming.
Mweneke ndio Managing Director wa NMB. Tuko na meneja wa kanda Madam Vicky na wageni waalikwa mama kutoka UWT na landlord wetu Profesa. Karibuni sana. Nimkaribishe meneja wa kanda atuelezee kwa nini asubuhi ya leo tuko hapa.
Habari za asubuhi. Good morning to you all. On behalf of our bank, I would like to take this opportunity to welcome you all today during this special day. Normally, first week of October is marked worldwide as a week of customer service, and it is celebrated throughout the remaining month of October. And that's why we welcomed you on behalf of the other customers, basically to appreciate you for banking with us and appreciate the existing good relationship between you and us. Before I welcome our Managing Director, Ms. Ineke Bussemaker, to say a few words, I would like to recognize the presence of some officials and leaders that are with us today. The first one is Professor Mtambo. Professor Mtambo is the Director General of TIRDO. TIRDO is Tanzania Industrial Research and Development Organization. Professor, naomba wasalimie. And then we have a councillor here, special seats, Tatu Mariaga is a councillor special seats Kinondoni, naomba wasalimie. We have Regional Police Commander Kinondoni, karibu sana. And we expected also councillor from Msasani Ward and also priest and the sheikh of Msasani Mosque. Karibuni sana. We recognize all of you. We feel very greatly honored to have you with us this morning. Karibuni. Karibuni na naomba mniwie radhi kwa kuzungumza hivi, ni kwa ajili ya kubalance mazungumzo. Nadhani Helen ameongea vizuri. Now I take this opportunity to welcome you, madam, to say a few words to our customers this morning. Welcome.
And I walked in and I saw all the feedback boxes and suggestion boxes. And I hope that you, during the whole year, take the opportunity whenever there's something at NMB that you think that we should be doing better, you let us know. But we also appreciate your relationship with us, and we appreciate that you trust NMB to be your bank and to provide us with your banking services as a customer, as a business relationship. And going forward, we hope we can grow that relationship with you. That's the role of a bank. The role of a bank is to provide services and to provide loans to businesses and individuals so that you can grow.
And as we have seen, the initiatives of the current government is to focus a lot on industrialization of the country. That's where NMB wants to play a role, to help to develop and grow the country, whether it's in agribusiness or small business or medium business or large businesses. Now that's our role in the economy, and that's why we are also very happy to service you. So once again, let me thank you for the relationship and the trust that you have given to NMB, for being with us this morning to celebrate the start of Customer Service Week, and to continue to be with us going forward and give us your feedback and suggestions so how we can improve. Asanteni sana.
Na amesema kwamba ni kweli wiki hii tunasherehekea siku ya wateja duniani, lakini sisi kwetu sisi mteja na kumhudumia mteja vizuri ni kitu cha kila siku. Hatuwezi kuwa na mapambo kila wakati, lakini sisi tumedhamiria kutoa huduma kila siku, huduma nzuri na huduma ambayo inaendana na matarajio yenu. Lakini vile vile ameomba mumpe mrejesho au feedback kwamba ni vitu gani, kwa sababu sisi tunapenda kila wakati kufanya vizuri zaidi na tutafanya vizuri zaidi tutakapokuwa tunapata feedback kutoka kwenu, na imekuwa ndio sisi ndio nia yetu, na tumekuwa tukifanya mabadiliko makubwa kutokana na mrejesho ambao tunapokea kwenu. Lakini pia amezungumzia swala la serikali yetu ya awamu ya tano, mkakati wake katika masuala ya viwanda, kilimo na benki iko tayari, na ndio maana benki ipo kwa ajili ya kusupport maeneo mbalimbali kuanzia wateja wadogo, wateja wa kati, wateja wakubwa, na benki inakuwa na maana kwa jamii inayoizunguka pale ambapo inakuwa kweli inatoa suluhisho la changamoto za jamii. Lakini kwa upande wa huduma za jamii au corporate social responsibility, kwa upande wa Msasani kupitia tawi letu tumefanya kupitia sera yetu kwa upande wa madawati na upande wa huduma za kiafya na maeneo mengine. Tumetoa madawati kwa shule zinazotuzunguka hapa, mojawapo ni shule ya Mbuyuni, lakini hivi karibuni tulitoa vifaa katika shule ya walemavu, na wiki hii katika kuadhimisha pia kupitia tawi la Msasani tutaenda kuona ni kambi ya wazee maeneo ya Kigamboni.
Kambi ya wazee.
Kwa hiyo karibuni. Tulikuwa tuna meneja hapa atawakaribisha mtu mmoja au wawili kuzungumza kwa niaba na kutupa mrejesho, mnaonaje huduma zetu na ni maeneo gani ambayo tunatakiwa tufanye vizuri. Na mwisho amewakaribisha sana na ameshukuru kwa mahusiano, na tuangalie mbele jinsi gani tunaweza tukashirikiana vizuri, na sisi tutajitahidi katika kuboresha huduma. Asanteni na karibuni.
Huduma zao kiujumla wake, na hasa particularly kwa huduma yao ya Chapchap account ambayo kwa sasa tunaweza tuka issue check kwa mtu ambaye si member wa hapa, yani yeye sio nani, ana account hapa, lakini akitumia ile huduma anaweza akapata fedha yake within a day kwa kuitoa kwa kupitia simu. Kwa hiyo kwa hilo tunawashukuru sana.
Nimefarijika kusikia kwamba NMB kwamba wanaingia kwenye support kwenye viwanda, na sisi kama wadau wakubwa wa viwanda tunakuwa tuko karibu na NMB kutoa ushauri wa kitaalamu.
Mwalimu, nimestaafu 2013. Niko Mikocheni A, wakala wa naendesha wakala wa NMB. Nawashukuru sana NMB kwa shughuli ambazo wanafanya. Kwa kweli tunaridhika. Hakuna kazi ambayo hayana mapungufu kidogo, hayo tunayakubali. Tumeomba wakala na tukaupata bila mikwara. Kwa hiyo tunashukuru kwa huduma hiyo.
Muendelee kufanya biashara na sisi, muendelee kutupa mawazo, tuboreshe stage moja na nyingine.